Ndugu zangu katika iman, akhbarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ametueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bi anna al-insan, ya kuwa mwanadamu mas'ulun, atakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla an hadha alwaqt, kulingamana na wakati huu ambao ameupewa mwanadamu, atakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla. Ikiwa utautumia wakati wako kwa ajili ya kumchukiza Allah, fahamu ya kwamba utakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla. Wa muhasibun alayhi, na utakwenda kuhesabiwa kunako na wakati ambao umejaliwa na Allah azza wa jalla. Fawajibun alaina, yatakiwa kwetu sisi alistidad, ni kuchukua maandalizi ili usiweze kwenda kujutia na kwa Allah azza wa jalla. Unatakiwa uandae maandalizi yaliyokuwa mazuri. Anza kuchukua maandalizi sasa hivi kabla haujakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla. Andaa majawabu yaliyokuwa mazuri. Atuambie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kumalizia, la tazulu qadama abdin yauma alqiyama, mja hatoinua unyayo wake siku ya Kiyama, hata yusala an arba'in, mpaka aulizwe mambo manne. Hayo mambo manne ni lazima kwa kila mmoja wetu, mimi na wewe, ni lazima tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah azza wa jalla, mbele ya mahkama ya Allah. Utakaposimamishwa mbele ya Allah utakwenda kuulizwa mambo haya manne. An umrihi fima afna, umri wako umeutumia vipi? Wa an shababihi fima abla, na ujana wako umeuchakaza vipi? Kama uliuchakaza ujana wako katika zinaa, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Kama uliuchakaza ujana wako katika pombe, utakwenda kuulizwa na Allah. Kama uliuchakaza ujana wako katika muharamati mbalimbali, katika bangi, katika mambo mbalimbali ambayo yanamchukiza Allah, fahamu ya kwamba utakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla. Leo utajiona ni mjanja, utajiona ni mwerevu katika maisha haya ya kidunia, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla yatakuwa ni majuto kwako wewe. Wa an malihi min aina iktasabahu, na mali yako ambayo unaitafuta utaulizwa na Allah azza wa jalla, umeichuma vipi? Leo ni watu wangapi ambao wanachuma mali zao kwa haramu, wanadhulumu, wanadanganya? Ni vijana wangapi ambao wanakula mali za dhulma, wanakula mali za kuiba, wanakula mali za wizi na wanaona ni jambo la kawaida. Leo utajiona ni mjanja na utaona umefanikiwa katika maisha haya ya kidunia, lakin yaumun min alayam utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtakwenda kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla, na mtakwenda kuulizwa maswali na Allah azza wa jalla, na maswali hayo yahitaji majibu, maswali hayo yahitaji majibu yaliyokuwa na umakini mbele ya Allah azza wa jalla. Usije ukajiona ni mjanja, umepata shilingi milioni 20, umepata shilingi milioni 30, umepata shilingi 10,000 katika mazingira ambayo yanamchukiza Allah, ukajiona ni mjanja. Fahamu ya kwamba kuna leo na kesho. Leo ni mzima, utaifurahia shilingi milioni 10, utaifurahia shilingi 10,000. Fahamu ya kwamba utaondoka na utayaacha maisha haya ya kidunia na utakwenda kuulizwa kunako na mali yako uliichuma vipi. Kama ulidanganya ukaipata mali, ulidanganya ukapata shilingi 10,000, fahamu ya kwamba utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Wa an ilmihi madha amila bihi, na elimu ambayo umepewa na Allah azza wa jalla, hata kama ni ndogo kiasi gani, umepewa elimu ya kumfahamu Allah, umepewa elimu ya kufanya ibada, umepewa elimu ya kufanya mambo mbalimbali katika maisha haya ya kidunia, ukawa ni mwenye kudharau na kupuuzia. Ulifahamu kuwa hichi ninachokichuma sio halali kwangu mimi. Wale ambao wamechukua mali za dhulma, wamechukua mali za mirath, wamechukua mali za watu kwa dhulma, wazirudishe kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla.
Ikiwa tunamwogopa Allah azza wa jal, rudisha mali hiyo, rudisha pesa hiyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jal.